Sasa amini siamini, ubaya haulipi. Sasa cheki hii hapa, huyu jamaa anaitwa Akon. Hivi ni chakula kinaungua? Inemesit, Inemesit. Akon akaanza kumuita mke wake kwa hasira sana pale. Mke wake anaitwa Inemesit. Kwa hiyo kwa uzembe wako umeamua chakula changu kiungue. Akon akampiga bonge la kofi mke wake, na kama haitoshi akaendelea kumtembezea kichapo cha hatari pale kwa sababu tu ameunguza chakula. Sasa kwa sababu ya zile kelele, mtoto wao ambaye anaitwa Eno anakuja anaanza kumwambia msamaha mama yake. Siku nyingine ukirudia kuunguza chakula changu nitakuonyesha moto wewe. Sasa kumbe ni kawaida ya Akon kumpiga na kumnyanyasa mke wake mara kwa mara bila hata kumhurumia, lakini siku zote mke wake ameendelea kuwa mpole na mwenye heshima. Baada ya kujiandaa ili aende kazini, anakuja kumuuliza mke wake amempikia nini kabla hajaenda kazini. Nimekupikia tambi, lakini chakula kingine nitakuletea ofisini. Sasa hivi naomba tujitahidi ule hizo hizo. Kwa hiyo unataka unilishe vile unavyotaka wewe? Akon anaanza kufoka sana. Siku zote yeye ni mtu hasira sana nyumbani kwake. Anaondoka anaenda zake kazini. Sasa akiwa anatoka, anamwambia mlinzi asiruhusu mtu yoyote kuingia ndani ya nyumba yake, na kama akimruhusu basi kibarua chake kitaota majani. Sasa baada ya kazi, Akon anarudi nyumbani. Sasa kumbe rafiki yake Nemesit alikuja kumtembelea, na wakati huo walikuwa ndani wanazungumza. Rafiki yake anamwambia kwamba unawezaje kuishi na mwanaume anayekutesa namna hii? Kwa nini usitafute namna kuondoka au namna nyingine ya kujitetea? Lakini Nemesit hana namna yoyote ya kujitetea, tayari alishayazoea haya mateso. Baada ya Akon kugundua kwamba kuna mtu ameingia ndani kwake, shida ikaja kwa mlinzi. Alichezea vitasa vingi sana kwamba kwa nini ameruhusu mtu kuingia ndani kwake, na baada ya hapo vitasa vikahamia kwa mkewe. Kumwingiza rafiki yake ndani ilikuwa ni shida kubwa. Toka ndani kwangu na nisiwahi kuona tena. Akon alikuwa anamtimua yule dada aliyekuja pale. Kwa mshangao sana, rafiki yake Nemesit anaondoka, na baada ya kuondoka kipigo kinaanza upya. Inabidi Nemesit akimbie pale ili kujiokoa. Sasa kumbe Akon ana mchepuko wake unaitwa Helen, na anampenda sana huyu mwanamke kiasi kwamba mpaka huwa anajisahau. Nimekumisi sana baby, nataka tuonane. Jamaa naye anaitikia tu, yaani ni kama sio yeye aliyekuwa anampiga mke wake vile. Baba vipi, umekipenda chakula mama alichokupikia? Emtoka hapa, chakula kibovu, nimekula tu kwa sababu nilikuwa na njaa. Akon alimtimua mwanaye pale, hataki kabisa kukaa na mtoto wake. Akon alikuwa na roho ngumu sana kiasi kwamba hata akimkuta mke wake na mwanaye wanaangalia TV, basi hiyo ni tatizo, inabidi wafukuze pale. Leo mtoto wa Akon ambaye anaitwa Eno ikabidi apige magoti mbele ya baba yake aanze kuomba msamaha kama kuna kitu mama yake aliwahi kumkosea. Kusikia hayo maneno, Akon anapata hasira sana, anasimama ili ampige mwanaye, lakini hapo hapo anakuwa kama amepata degedege, anaanguka kwenye kochi na kuwa anatetemeka mwili mzima. Mama, njoo msaidie, baba ameanguka. Enemesit anakuja haraka pale, kama haitoshi anamuita na mlinzi ili awasaidie. Sasa kumbe Akon ana ugonjwa ambao unaitwa sickle cell anemia. Huu ugonjwa unasababisha kwenye damu kusiwe na oksijeni ya kutosha, kwa hiyo unasababisha kuna wakati huwa anazimia au wakati mwingine anakuwa kama ana degedege vile. Enemesit alikuwa na ufahamu wa ugonjwa siku nyingi sana, na siku zote ukitokea alikuwa anamhudumia mume wake vizuri sana bila kujali kwamba huwa anampiga. Siku inayofuata jamaa anaenda kazini kama kawaida, na kumbe yeye na mchepuko wake wanafanya kazi ofisi moja. Sasa Helen leo amekuja analalamika kwamba mpaka lini ataendelea kuwa mchepuko, na yeye anataka kuwa mke na sio mke wa pili, anataka aolewe kama mke halisi. Unataka nitelekeze mke wangu na mwanangu? Akon anashangaa sana. Siku zote amekuwa hawajali kabisa mke wake na mwanaye, lakini swala la kuwaacha lilikuwa gumu kidogo. Sasa baada ya kuona kwamba swala lake la kuolewa limekuwa gumu, Helen anasema kwamba kama hutaki kumwacha mke wako basi na wewe sahau kabisa kuhusu mimi. Maana yake akaamua kuachana naye. Akon anabaki na mawazo sana kwamba anafanyaje hapo, mke wake hataki kumwacha, lakini pia mchepuko bado anaupenda sana. Sasa pamoja na kumwambia kwamba wameachana, Helen bado aliendelea kuwa na mitego sana. Siku hiyo hiyo jioni akapiga selfie akiwa kitandani, alafu akamtumia Akon. Akon kuona zile picha akili inachanganyikiwa, anasema siwezi kabisa kumwacha huyu mtoto. Siku iliyofuata anamuita ofisini kwake, na hapo ndio malavidavi yanakuwa mengi sana. Akon mzuka unapanda, anataka apewe utamu, lakini katikati ya hayo malavidavi Helen anamkatisha, anamwambia siwezi kabisa kukupa utamu mpaka pale utakaponioa. Sina muda na waume za watu mimi. Kama kweli unanitaka basi utanioa, bila hivyo nenda kaendelee na mkeo. Helen alikuwa na jeuri sana, yale maneno yanamwingia mpaka moyoni Akon. Akirudi nyumbani anaweka huruma pembeni, anamtimua mke wake na mwanaye, anamwambia hawaruhusiwi kuchukua chochote, waondoke kama walivyokuja. Inemesit na mwanaye waliondoka na nguo walizokuwa Wamevaa peke yake, hata simu hawakubeba. Maisha yao yanakuwa ni kuishi mitaani. Baada tu kumfukuza mke wake na mwanae, hapo hapo anatoka anakwenda kwa Helen, anamwambia kazi tayari nimeshamaliza, muda wowote ukijisikia hamia nyumbani, kuanzia sasa wewe ni mke wangu. Helen kusikia hivyo anafurahi sana, kwa sababu sasa malengo yake yamekamilika, na hapo anampa utamu kama wote bila kuchelewa. Siku hiyo hiyo Akon alimpeleka Helen nyumbani kwake. Boss, naona leo umeamua kuleta mchepuko wako nyumbani. Nani unamuita mchepuko? Baby, inabidi huyu tumfukuze kazi. Akon hakutaka kumfukuza kazi mlinzi wake, lakini akamwambia siku nyingine akirudia, basi huo ndio utakuwa mwisho wake kufanya kazi hapa. Wanaume hawana akili kabisa. Yeye unafukuza mwanamke mzuri vile, halafu ndio unaleta mwanamke wa hivi nyumbani. Hivi hata chakula atanipa kweli huyu? Mlinzi hakupendezwa kabisa na swala la Helen kuja pale. Wakati huo Emeneset na mwanae walikuwa wamejibanza kwenye jumba bovu ambalo halijaisha. Sasa siku inayofuata Akon inabidi aende kazini. Helen yeye akasema hawezi kwenda kazini kwa sababu ndo kwanza amefika kwenye nyumba yake mpya. Kusikia hivyo jamaa anasema hakuna shida, lakini akirudi anataka kuta amempikia supu ya kuku. Sasa kumbe Helen hapo alipo hajui kupika chochote. Siku zote yeye amezoea kuagiza tu. Kwa hiyo Akon alivyoenda kazini, Helen anamfuata mlinzi, anamwambia aende popote inapowezekana akanunue hiyo supu ya kuku, ili mradi tu asijulikane kwamba hajui kupika. Sasa Enemeset akiwa amekaa pale ndani, Uno anakuja. Mama, nilikuwa hapo nje nacheza, akaja mtu akanipa hii hela. Enemeset alikasirika sana baada ya kuona kwamba mwanae ameanza kuwa kama ombaomba. Hata siku moja ukipewa kitu na mtu usiyemfahamu usichukue. Uno alijua kabisa kwamba yeye na mama yake wanahitaji hela, lakini mama yake alimkataza kabisa kwamba asichukue chochote kwa mtu usiyemfahamu. Sasa usiku huo Akon alikuwa anataka kula wali wa nazi. Helen akajikakamua aingie jikoni apike, lakini kitu alichokitoa hiyo haitwi shata shata, hiyo inaitwa nata nata, haieleweki ni wali au ni ugali. Akon alishangaa sana kwamba inawezekanaje mwanamke mtu mzima kama huyu hajui kabisa kupika. Sasa ili kurahisisha mambo, Akon ikabidi amwambie mlinzi wake atafute mpishi. Mlinzi naye akaweka tangazo getini kwamba tunatafuta mpishi. Sasa wa kwanza aliyekuja alikuwa ni bubu. Baba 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 baba. Ilikuwa ni lugha gongana pale getini. Sasa mlinzi hamuelewi, ikabidi amtoe mbio kabla bosi wake hajaja. Ikabidi akaongezee maelekezo kwenye tangazo kwamba huyo mpishi ajue kuongea. Sasa kumbe mlinzi alikuwa na mchumba wake huko kijijini kwao. Baada ya kuangalia maisha pale ndani, akajua kabisa kwamba mchumba wake atafaa sana kukaa hapa. Ikabidi amtumie nauli, akamwambia njoo huku kuna kazi. Madam, mimi napikaga uji, napikaga chapati, napikaga mandazi, hata ukitaka kuanzisha hoteli humu ndani mimi naanzisha. Sasa huyu dada wa kazi anaitwa Mfoni, na bila kuchelewa kazi akapewa. Sasa leo Helen na Akon wakiwa kazini, Helen akaamua kumfuata Akon ofisini kwake ili angalau wapalilie penzi. Lakini cha kushangaza, alipofika ofisini akamkuta Akon hana fahamu, lakini pia anatetemeka kama degedege vile. Helen alipata wasiwasi sana kwa sababu hata siku moja hakuwahi kabisa kuona kitu kama hicho. Muda sio mrefu Akon anarudi kuwa sawa. Baada ya kurudi nyumbani, Helen ndo anaanza kumuuliza mume wake kwamba hivi una sickle cell anemia, usije ukanifia humu ndani siku moja. Akon alishangaa sana kwamba huyu mwanamke ana tatizo gani, kwa sababu kama angekuwa makini basi angeshajua kitambo sana, kwa sababu yeye ni mume wake. Sasa upande huu Enemeset alikuwa ametulia kwenye lile jumba bovu ambalo anaishi na mwanae. Muda sio mrefu Eno anakuja na mwamba mmoja ambaye amemshika mkono. Kuona hivyo Enemeset anashtuka sana, anamnyakua mwanae, anaanza kumuuliza yule mwanaume yeye ni nani. Sasa huyu jamaa ambaye anaitwa Utibe wala hakujitambulisha, akaanza kumfokea Enemeset kwamba ni kiasi gani hayuko makini mpaka anamruhusu mtoto wake anakwenda kucheza barabarani. Enemeset akaanza kujielezea kwamba yeye ndo mama wa yule mtoto, na hapo walipo mume wake amewafukuza nyumbani kwao, na hapo ndio wamekuwa wanaishi kwa wiki mbili sasa. Sasa Utibe aliwaonea huruma sana, akawachukua akawapeleka nyumbani kwake. Hiyo nyumba yenyewe siyo nyumba, ni jumba, yani ni mara tatu ya nyumba ya Akon. Enemeset na mwanae wanapiga magoti kushukuru pale, kwa sababu hata siku moja hawakuamini kabisa kwamba kuna msamaria mwema atajitokeza aje awasaidie. Utibe anawaambia kwamba kuanzia leo wataishi hapa na wiki inayofuata Eno atarudi shule. Sasa kuanzia siku hiyo Enemeset na mwanae wakawa wanaishi nyumbani kwa Utibe, na maisha yalikuwa ya furaha sana kiasi kwamba wakaanza kuzisahau shida walizokuwa nazo. Sasa upande huu Akon tabu ilihamia kwake. Leo alimkuta mke wake anaongea na mwanaume mwingine kwenye simu, lakini baada ya kumuuliza anasema yeye hana mamlaka ya kumuuliza chochote kuhusu nani anaongea naye kwenye simu. Akon alikasirika sana, akampiga bonge la bapa mke wake. Lakini cha Ajabu, Helen naye alimrudishia kelbu ya hatari. Kwa hiyo ikawa mwaga mboga ni mwage ugali. Hivi ni kweli wewe umenipiga mimi? Akon alishangaa sana kwa sababu hata siku moja hakuna mwanamke yeyote amewahi kumnyoshea mkono yeye. Sasa kumbe mzee baba Utibe tayari amemzimikia Inemesit. Leo walikuwa wametoka out. Sasa wamerudi nyumbani, jamaa uvumilivu kamshinda, akamsogelea Inemesit karibu, lakini kiukweli Inemesit bado ni mwoga sana. Akachomoka kwa aibu akaenda zake gorofani. Sasa upande huo kumbe Akon na mke wake pia walikuwa wameenda out, lakini wakati wanatoka Akon akazima pembeni ya gari. Helen akitoka ili waende nyumbani, anajaribu kumwangalia, cha kushangaza anamkuta amezima pembeni ya gari lake. Bila huruma, Helen anaondoka na anamtelekeza pale pale. Anakwenda nyumbani, anamwambia mlinzi kwamba kamwangalie bosi wako, nimemtelekeza huko, nafikiri anataka kufa. Mlinzi inabidi atoke haraka kwenda kuangalia ni wapi bosi wake alikoachwa. Kiukweli Helen hana huruma hata kidogo. Kwa bahati mbaya hata kuendesha gari mlinzi hajui, kwa hiyo inabidi ambebe hivyo hivyo na kumrudisha nyumbani. Wewe mwanamke huna huruma kabisa, yani ukaniacha barabarani ili nife. Akon alikuwa anamlaumu sana mke wake baada ya kuzinduka pale, na tangu siku hiyo Helen akawa anamkwepa sana Akon kiasi kwamba hata akimkuta amekaa kwenye kochi anampisha, anasema kwamba hataki kuambukizwa wa ugonjwa wa kuzimia zimia. Mwamba akaona kweli hili balaa limemkuta. Na kama haitoshi, baada ya siku chache jamaa alirudi nyumbani kutoka kazini. Akifika nyumbani anakuta nyumbani hakuna mtu, lakini kuna barua kwenye meza. Barua ilikuwa imeachwa na Helen. Anasema usinitafute, nimeamua kuondoka zangu kwa sababu kiukweli nimeshindwa kabisa kuishi na mtu mwenye ugonjwa kama wa kwako. Akon alijisikia vibaya sana kwa sababu Helen ni mwanamke aliyempenda sana kiasi kwamba akamfukuza mke wake na mwanaye ili mradi tu akae na Helen, lakini ndo huyo amemkimbia. Sasa kwa uzito wa zile taarifa, Akon alishindwa kabisa kuzibeba, anaanguka chini, anazima pale. Sasa baada ya siku chache akiwa ofisini kwake, Akon anapokea karatasi za talaka, na baada ya kuangalia anaona kwamba Helen anataka nusu ya mali alizonazo. Hiyo kitu inamchanganya sana, na hapo ndio anajutia kwa nini aliachana na mke wake, kwa sababu hata siku moja mke wake asingemfanyia hivi. Upande huu nyumbani kwa Utibe mambo sio madogo. Leo jamaa akashindwa kabisa kuvumilia, akarudi nyumbani akiwa na furaha sana na akapiga magoti, anataka kumvalisha pete ya uchumba Inemesit. Hiyo kitu Inemesit hakuitarajia kabisa. Kwa hiyo kwa mshtuko alijikuta amekimbia kuelekea chumbani kwake. Sasa baada ya kiwewe kutulia, Inemesit ndio anamwambia ukweli kwamba sababu inayomfanya sikubali kuolewa na Utibe ni kwa sababu yeye bado ni mke wa mtu. Wakati anafukuzwa kwa mume wake hakupewa talaka, aliondoka hivyo hivyo, lakini anamwahidi kwamba akishapewa tu talaka yake basi hapo hapo atakuwa tayari kuolewa naye. Utibe anasema sio kesi, kama ni muda yeye anao na atasubiri vizuri sana. Na kiukweli kila siku penzi lao liliendelea kukua. Utibe alikuwa anampenda Eno kama mtoto wake mwenyewe vile. Wakati upande huu Akon akawa mtu wa pombe tu, imradi kupunguza mawazo. Sasa leo Akon akiwa mtaani, kwa bahati anakutana na Inemesit, Uno akiwa na Utibe. Haraka anashuka na kwenda kujaribu kuongea nao, lakini Inemesit yeye anajificha nyuma ya Utibe, anamuogopa na hataki kabisa kumuona. Lile swala linamuuma sana Akon, anapata mshtuko na kuanguka na kuzimia pale pale. Inabidi wambebe haraka na kumkimbiza hospitali. Sasa kwa sababu ugonjwa wake hautibiki, ilibidi apewe tu huduma ya kwanza na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Mpaka kufikia hapo, Akon alikuwa ameshajuta sana kwa yote aliyokuwa anamfanyia mke wake, ikiwemo kumfukuza nyumbani yeye na mtoto wake. Alijitahidi sana kuomba msamaha, lakini Inemesit alimwambia ukweli kabisa kwamba hataki kabisa kuishi maisha aliyoishi zamani, na hapo walipo amepata mtu ambaye anampenda na anamjali yeye na mtoto. Kwa hiyo wao hawawezi kabisa kurudiana, lakini siku zote atajitahidi sana mtoto wake awe na nafasi na baba yake. Sasa Eno mwenyewe alikuwa anajua kabisa maisha yalivyokuwa anakwenda kabla, na sasa hivi anaona mama yake ana furaha, pamoja na Akon kumuomba sana mwanaye amsaidie kuomba msamaha kwa mama yake, lakini bado haikuwezekana. Eno anaondoka na kurudi kwa mama yake. Kadri siku zinavyozidi kwenda, Akon stress ziliongezeka. Sasa leo akiwa barabarani anaendesha gari, kwa sababu ya yale mawazo yanasababisha anazimia akiwa anaendesha gari, na hiyo inampelekea kupata ajali mbaya sana. Sasa Inemesit akiwa nyumbani na Utibe wanaenjoy maisha pale, anapokea simu kwamba mume wake wa zamani amepata ajali mbaya sana na yuko hospitali. Inemesit kwa huruma sana inabidi akimbie kwenda kumwangalia na hali gani. Sasa kutokana na ajali ilivyokuwa mbaya, daktari anamwambia Inemesit kwamba Akon hataweza kutembea tena.
Nilitakiwa nikuchukie, nilitakiwa nimfurahie kabisa wewe kuwa hapa, lakini nashangaa kwamba najisikia vibaya wewe kupata ajali, labda kwa sababu mimi sio mtu mbaya kama wewe. Enemesit pamoja na yote ambayo mume wake alimfanyia, bado alimhurumia sana kumuona pale kitandani akiwa na hali mbaya, na hiyo ni kwa sababu tu ya binti yake. Hakutaka kabisa mtoto wake akuwe bila baba. Sasa baada ya kufikiria sana, Enemesit hakutaka kabisa kurudi kwa mume wake wa zamani, lakini akakumbuka kwamba kabla yeye hajaolewa kulikuwa na mwanamke mmoja anampenda sana Akon, lakini Akon akamwacha huyo akamuoa yeye. Kwa huruma sana, Enemesit akamfuata yule mwanamke na kumuomba sana arudiane na Akon. Hiyo yote hataki tu Akon abaki peke yake kulingana na hali aliyonayo. Baada ya kumuomba sana, yule mwanamke alikubali kwa sababu kiukweli alikuwa anampenda sana Akon, lakini muda wote huo Akon alikuwa anajuta sana kwa yote aliyoyafanya zamani. Sasa hatimaye baada ya kuachana na Akon, Enemesit akakubali kuolewa na Utibe, na hapo ndio penzi linawaka moto zaidi. Sasa hapo ndo movie inaishia. Movie inaitwa In Her Tears na ina vitu vingi sana vya kujifunza kuhusu ndoa na familia. Sasa kwenye comments utaniambia, ukimkuta ex wako amepata tatizo, utamsaidia au utamwacha apambane na hali yake? Shout out kwa wote ambao mmekuwa na sisi tangu mwanzo mpaka sasa. Usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Mimi ni Sam Rusasa na hii ni The Scenes.